Hii ni Habari Kwanza.
Kwa nini hamjamaliza?
Sijamaliza kwa sababu changamoto ya malipo.
Malipo Mlileta lini ni certificate yako?
Timely payment. Sio hii tu.
Nazungumzia hii, usiniambie ya kwanza.
Tangia ya kwanza kwa sababu ni kuchelewa kwa kazi ni continuation.
Tuzungumza haya, Okay, nakuelewa. Yes. Tuendelee.
Hiyo ndio changamoto. Na changamoto ya pili,
ya kwanza ya sasa hivi mnadai certificate gani?
Kuna ambayo iko milioni 500, kuna milioni 360, Kuna milioni 100, kuna 360, 357 na kuna milioni 512.
Tuna BOQ hapa. Sasa tuna certificate ngapi ziko za huyu?
Ambazo moja.
umetuletea sisi Ya shilingi ngapi?
511.
511. Hizo nyingine ziko wapi?
Ilikuwa nalipwa part payment, mlikuwa mmalizie mheshimiwa.
Hajamaliza madeni yake?
Ilikuwa imebaki milioni 100.
Milioni 100.
Kwenye ile certificate ambayo ilikuwa imebaki.
Na hiyo nyingine?
Ndio hiyo 511.
511, okay. Sawa.
Hii ni ya last week lakini.
Na BOQ iko hapo, okay. Kwa vile sasa ndio iliyosababisha usimalize.
Yes, timely payment. Ndio changamoto kubwa.
Wewe ni nani? Project manager ni nani?
Mkurugenzi wa Canopies International.
Nimekufahamu. Na umeniandikia message mara nyingi mimi.
Sana.
Wasema nikulipa milioni 250 utamaliza.
By then nilikuwa nategemea 250.
Mimi sikujibu, nili-ignore kila kitu.
Kwa nini?
Kwa sababu najua kazi zinazofanya sizipendi.
Sababu?
Sisi kwa sababu si over expensive miradi yako. Over expensive, na najua nikisema over expensive is too much. Unachaji pesa nyingi. Na ndio ukaniandikia mimi nikasema sikujibu. Nitakujibu certificate ikitoka na kulipa uendelee na kazi. Tukulipe tumaliziane. Sisi na wewe. Na kazi nyingine Mtwara shida hivyo hivyo. Sasa tuzungumze kwanza BOQ alafu tutamalizia hiyo. Tutakulipa. Tuambie sasa, ngoja tuangalie BOQ. Kwanza kwa nini tuna gari shilingi ngapi amekoti hapa?
Amekoti milioni 90.
Gari aina gani?
Ni double cabin.
Ninyi mmejiridhisha hiyo?
Kwa gari sasa ambayo tulinunua ofisini pale kama hiyo tulinunua kwa milioni 75.
Kwa nini nyinyi mmempa milioni 15 za bure bure?
Tulinunua kipindi cha nyuma kidogo.
Kipindi gani? Sasa hivi mmejiridhisha? Hiyo ya gari kwa nini nyinyi msitafute actual market sasa hivi na tukajiridhisha? Why mnampa milioni 90 wakati nyinyi mmesema milioni 75? Sasa ngoja tuangalie one by one. Item moja baada ya nyingine. Tujiridhishe na sisi. Total cost ya tenki shilingi ngapi?
Kwenye tenki ni 286 VAT exclusive.
286.
Yeah.
Okay. Bomba, peji gani ya bomba? Item gani?
Bomba ziko
Bomba za steel kwanza. Nataka tujiridhishe, sio tuone value for money.
Nakuweka loud hapo, tunazungumza na mheshimiwa.
Halo, samahani, niko kwenye chanzo cha maji huku kidogo.
Okay, zungumza na mheshimiwa.
Hebu niambie.
Mpaka niende Kimara,
Unanisikia?
Ndio mkuu, shikamoo.
Marhaba, unakumbuka juzi ulikuja ofisini kwangu kuhusu ile bomba ambayo mnataka kununua pale
Ndio mkuu. Ndio.
la chuma kwa ajili ya mradi wa Kigwa.
Kigwa, ndio mkuu.
Ilikuwa quotation tulipata shilingi ngapi kwa mita moja na ni bomba aina gani?
Ni bomba ya chuma.
Ehe.
Ni milimita 300.
Milimita 300, ehe.
Ndio, ni mita 10.
Ehe.
Kwa mita moja ilikuwa ni 121,625.
Haya, 121,125 Na 25.
625.
Okay. Kwa hiyo ni pressure gani?
Ni
PN30. Haya. Oh. Nakushukuru sana. Mmesikia jamani? Bomba ambayo hiyo hapa wamekoti bomba kama hiyo, nafikiri tutampa nafasi ya 250, ile kule alikuwa ni mia ngapi? 300. Bomba pana zaidi. Pressure ya hapa 16 ya bomba hili, pressure ya kule 30, ama bomba lenye nguvu zaidi. Bei ya jana ambayo imepanda kwa sababu China kuna hiyo shida, Ya ugonjwa ilikuwa 100,000 na ngapi?
Na moja mia sita.
21,000, 121,625. Hapa ni 300,000. Umesikia?
Yes.
Tuambie excavation shilingi ngapi na transport?
Labda nikuonyeshe mheshimiwa.
Ndio.
Maji chanzo chake ni kule.
Sawa.
Unaona ule mnara.
Sawa.
Kutoka hapa mpaka kwenye chanzo cha maji ni kilomita 40.
Ndio. Sawa.
Hizo kilomita 40 hamna barabara.
Sawa.
Barabara ni kilomita 5.
Sawa.
Kwa hiyo pale nafanya kazi mbili.
Ndio.
Natengeneza barabara at the same time napeleka mabomba.
Ndio. Sawa.
Sio kwamba naingiza kwenye sehemu ya kazi kuyafikisha.
Sawa.
Na katika kupeleka hayo mabomba natumia mitambo kwa sababu bomba moja ni kilo 500.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo natumia excavator, natumia na JCB, natumia na crane, ambayo excavator au crane inabeba bomba moja kuja kulifikisha mpaka sehemu ya kazi.
Sawa. Sawa. Sawa.
Kwa hiyo unakuta hii operation cost hii inakuwa kubwa kwa siku, kwa siku hamna.
Sawa. Shilingi ngapi? Kwenye BOQ iko hapa. Kwa nini hukuweka?
Ilikuwa yani bei yako ukijaza iwe inclusive. Yani hivi vyote
Mmesema hivyo nyewe mlivyoandika, tuambieni. Nyewe ndio mlitangaza tenda. Mliandika kwamba hiyo bei mliweka bomba itakusanya bei ya kutoka pale mpaka pale, halafu cost iwe mara mbili au mara tatu, kwa sababu bei hapa ni mara tatu. 121,000 hapa amekoti bei hiyo hiyo kwa 300,000. Umeelewa? Niambie BOQ nyinyi mlitayarishaje? Sababu hiyo ndio zinakuja variation, mlitayarishaje? Ninaonyeshe.
Huko ilikuwa imeonyesha kwamba atata.
Makandarasi na wajua wana mchezo ambao mimi siupendelei. Sasa lazima nicheke kila kitu, naye ameshanielewa message yangu. Sasa tunataka tujue kazi unamaliza lini sasa. Waziri mkuu nani amekuja, kiongozi gani nasikia hapa? Waziri mkuu alikuja, Mheshimiwa naibu waziri amekuja, nani amekuja?
Waziri Mkuu.
Wananchi hao wote wanasubiri maji kwa muda mrefu. Serikali imetumia takriban bilioni 4.9 kwa mradi huu. Mradi ambao mimi naamini kama ningalikuwa waziri wakati huo nisingalikubali hiyo bei. Kwanza hilo tunakulipa certificate zako uondoke. La pili na mimi nalo nitakwambia, tunakuja kwenye meza kupitia tena bei hizi.
Yes. Yes.
Certificate zako nakulipa, lakini mimi nakuita kwenye meza tunapitia price hizi, tujiridhishe na sisi value for money.
Kilio changu kwako.
Ndio.
Tungeweza tuende kwenye chanzo pale ili tukikaa mezani, you are engineer, I'm engineer, tutaongea lugha tu ya kuelewa.
Mimi wataalamu watakwenda wataalamu akiniletea bei ambayo mimi sijaridhika, then nitajiprepare, nitakwenda kila pahala kwa mguu.
Wanakaribisha. Yes. Nitashukuru.
Hata kama ni 40 km, I'm ready for this.
Nitashukuru, nitashukuru.
Niko hapa kwa maslahi ya Watanzania.
Nitashukuru.
Kwa vile mimi nakulipa certificate zako, lakini nataka na wewe tukae kwenye meza.
Nashukuru.
Bomba la 300,000 hiyo haiwezekani. Tutapiga hesabu zako zote za excavation na hawatofanya hawa, naleta watu tofauti.
Sawa mkuu.
Tunapitia item by item tujiridhishe.
Mkuu, kuna kutengeneza barabara utaiquantify vipi?
Oh, mimi nimeshakaa waziri wa ujenzi baba. I know it everything, wala hiyo sikupe shida.
Sasa sawa mkuu.
I've got a data pale kwenye kompyuta, kila unachosema mimi nitakwambia.
Sawa. Nashukuru.
Huko ndio rahisi, nimekaa mwaka mmoja na nusu. Lakini ikifika tarehe 31 March clock tunaacha biashara. Lazima tuwe strict. Tusiwachezee hawa. Sawa bwana, tuendelee. Niingilia hapo baada ya kuuliza maswala.
Yeah, kwa hiyo na mimi kifupi, mwezi wa tatu sisi tunataka watu wanywe maji.
Tunaanza kupata majibu sasa. Kabisa.
Baada ya hapo atakuwa kwa kweli hatutasikiza kitu.
Sio hilo hilo. Hili ni dogo zaidi. Lina 250. Pressure ya ngapi? 16. Pressure ndogo kabisa. Amekoti kwa 300,000. Pale 125,000, hapa 300,000. Huu ni wizi na uhuni. Na hichi kitu serikali hatuwezi kukikubali. Sasa nilomwambia namlipa pesa, lakini tunamuita kwenye meza. Tuweke mahesabu vizuri ili yeye asitudhulumu na sisi tusimdhulumu. Lakini aweke kwenye akili kwamba inapofika tarehe 31, tarehe 30 Machi, kama hakumaliza mradi anaondoka, kama ana deni atatudai, tunaendelea na shughuli. Hatuwezi wananchi hawa kusubiri miaka miwili maji. Kama kuna shida tukiwaita wananchi hapa waende kule, watakwenda watapeleka ile bomba kwa kiu ya maji walionayo.
Kweli kabisa.
Kwa vile hatuwezi kwenda namna hii. Yeye kama hawezi, haiwezekani. Yeye anachukua kibarua pengine anampa sijui 2000 elfu ngapi. Hapana, yeye ameweka karibuni 5,000. Sisi tukichukua hiyo pesa tukiwapa wananchi, maji yatafika kwa muda mfupi na wananchi watafurahi. Kwa hivyo ndugu zangu, najua ni meahidiwa mara nyingi, lakini mimi ndio waziri mwenye dhamana, suala hili linaisha. Na mlipa hizo pesa zake milioni 600, jambo tuliweke vizuri. Na niliona kwenye maandiko kwamba hata mradi ukimalizika, lakini kutakuwa na changamoto zaidi zinatakiwa tupeleke baadhi ya maeneo. Nimeyaona Na hilo lazima tulichukue, kwa sababu haina maana kujenga mradi kama huu wananchi walioko maeneo mengine wasipate maji. Sio sahihi, hatutowatendea haki. Nimeliona na ilikuwa makosa. Wakati unatayarishwa mradi huu, ilikuwa inatayarishwa package nzima. Naamini kwa shilingi bilioni 4.9 wananchi wote hawa wangalipata huduma ya maji safi na salama. Kwa vile naomba nishie hapa. Chifu, tutamaliziana we vizuri, nyie mtakaa naye, tutaleta hela, lakini nataka mupitie hiyo kazi. Na tarehe 30 Machi kama hajamaliza, bye bye. Tunafanya wenyewe. Karibu chifu.
Kazi yangu ni kupita kule unakopita. Kwa hiyo makubaliano ya ziara hii sisi tutaendelea kuyasimamia, lakini tu kiukweli kabisa, na mimi ninachokiona pengine changamoto kubwa ni miundombinu ya kuelekea kule kwenye chanzo cha maji. Mheshimiwa Waziri, sio rafiki. Yaani tu tuseme ukweli, msema ukweli mpenzi wa Mwenyezi Mungu.
Engineer, nani mkurugenzi, nani DC, wakati anaandika mkataba alijua kule, wakati kazi inapewa alijua.
Kwa hiyo sawa.
Hiyo hakuna excuse kwenye hiyo. Wakati unaomba tenda unajua mimi naenda kukutana na mazingira haya haya haya. Hapana, hilo litoe na lifute.
Yeah. Sawa. Kwa hiyo sisi tutafanya kusimamia yale makubaliano ya ziara hii kuhakikisha kwamba maji yanapatikana kabla, yani ya mapema mapema, ili tuweze kumalizana na wenzetu wa hapa Ilula na Nyalumbu.
Yeah.
Kwa kweli imekuwa ni kilio chao cha muda mrefu sana, na si pengine tu unaweza ukawa na ombi mezani, na sijajua baada ya mradi huu ukiisha, tuna shida nyingine pale Image ya maji.
Kabisa. Ndio.
Nafikiri kama ulishawahi kupata hilo ombi, naamini kwa namna ambavyo una operate katika wizara yako, basi pengine wakileta maombi hayo tunaweza tukaangalia namna ya kuwapatia maji watu wa maeneo ya Image pia na Mlafu, ya maeneo ya Image na Mlafu. Baada ya hapo, lakini huu mradi ukiisha, sisi tunaamini changamoto ya maji katika eneo hili tutakuwa tumemalizana na watu wa eneo.